Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ikhwatal iman, baada ya kuelezea tabia zote ambazo nyingi ambazo tumejifundisha hapa, namna ya mitume alayhi salatu wassalam ambao wamekuwa na tabia mzuri ambazo ni za hali ya juu sana, ili sisi tupate kujifundisha na kuwa sisi tuwaigize wao mitume alayhi salatu wassalam. Ni muhimu sasa tuangalie yale matokeo au zile faida ambapo sisi tutapata katika kujipamba na zile tabia za mitume alayhi salatu wassalam. Naam, kwa sababu hawa ni wakubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watu ambao wamelelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mitume wote. Sasa na sisi tukiwa tutafuata tabia zao, la shaka ulimwengu huu utakuwa ni ulimwengu wa kheri kubwa sana, bali sisi tutakuwa tunaeneza dini ile ya Mwenyezi Mungu, ni kama yani mabalozi wa kueleza ile tabia za mitume, na ndio dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao waliishi na wafuasi ambao wengine ni wazito na wafuasi wengi walikuwa wazito, lakini kwa sababu ya tabia zao nzuri watu wakawafuata, watu wakawaamini, walikuwa na thika na wao. Na sisi kama Waislamu ni muhimu tuwe na tabia kama hizo, ili au tuone matunda ya tabia kama hizi na faida zake. Ndio tunasema lamma kana anbiyaullahi afdala nasi ajma'in, mitume Mwenyezi Mungu wote kwamba wao ndio watu bora zaidi. Kana min lazimi dhalika anna akhlaqahum ahsanul akhlaq, kwamba tabia zao, kwa sababu kwa watu bora na tabia zao ni tabia bora zaidi. Wa azkaha, ambazo niko safi zaidi. Wa atyabaha, zinazopendeza. Wa alaha, na tabia ambazo ziko juu juu sana. Wa kullu muslimin yahrisu ala takhalluqi bi shay'in min tilka al-akhlaq al-azima, ni wajibu wa Muislamu awe atafanya pupa kwa tabia za hawa mitume wa Muislamu awe atajipamba nazo kwa tabia kama hizi kubwa. Illa anna du'ata an-nas lilkhairi hum awla an-nas bisuluki maslaki tilka al-akhlaq, isipokuwa tu watu wote wajipambe na tabia za mitume, lakini kuna watu special, watu hasa, watu ambao ni muhimu zaidi, ni wale walimu, wale maimamu, wale wanaolingania watu kwenye khairi, wale wanaofanya tablighi kuwalingania watu, wasiwe ni yani hawana tabia za hii mitume. Walimu lazima wajipambe na tabia za mitume, duat wajipambe na tabia za mitume, yani wote ambao wameshika uhatamu wa uongozi, tabia za mitume iwe ndio yani ndio ada zao, ndio wao wawe ndio kielelezo. Lianna da'wata an-nasi ila alkhairi hiya wadhifatu al-anbiya'i, kule kulingania watu kwa mambo ya khairi, kuwaita watu kwa mambo ya khairi, hizi ni kazi za mitume alayhi salatu wassalam, si kazi ya kila mmoja, hakupawa kila mmoja. Wale ambao Mwenyezi Mungu aliwaruzuku na kuwapa neema ya ilmu, neema ya kujua kitabu Allahi wa sunnat rasulihi sallallahu alaihi wasallam, neema ya kufuata sera za maswahaba, lazima wajipambe na tabia ya sawasawa. Fa idha salaka da'i alkhairi manhaja akhlaqihim fi da'watihim Jana min riyadhi akhlaqihim wa adabihim thimaran kathira. Yule dai wa Kiislamu ambaye anashika uhatamu wa uongozi wa kuongoza watu katika Uislamu, akiwa atafuata manhaji ya hawa mitume, basi atachuma katika mabustani ya mitume, yani atachuma tabia mzuri au atachuma matunda mengi mengi ya tabia mzuri ambazo hazina idadi. Famin thamarati at-takhalluqi bi akhlaqi al-anbiya, miongoni tu mwa faida au matunda ya kujipamba na mapambo ya tabia za mitume, kwanza unapata ziyadatu mahabbati al-anbiya fi al-qulub, wewe utawapenda zaidi mitume hao, utawapenda zaidi mitume hao. Wadhalika anna almuslima idha am'ana an-nadhara fi 'azimi akhlaqi al-anbiya'i wa kayfa kanu a'zama qudwatan fi tibi alfadhihim, kwa sababu muislamu yoyote akichunguza zaidi na akiangalia kwa maoni, maangalizi ya maoni katika tabia kubwa hizi mitume ambazo waliokuwa nazo na vipi wao walikuwa ni a'dhama qudwatan, ni wenye kielelezo kikubwa katika matamshi. Kwanza lugha zao zilikuwa ni mzuri, hawana lugha ya matusi, hawana lugha za urongo, wala hawana lugha ambazo ni za kuvunda ahadi, bali walikuwa na lugha ambazo yani ni za kuvutia watu kwenye dini. Na katika tabia kama hizi ya maneno kama haya, kwa sababu watu watakimbia kwa sababu ya maneno yako. Sasa yale maneno ambayo unaomwambia lazima uwe maneno mazuri na maneno ya kumpendezea na maneno ambayo lengo lako wewe ni afuate yani manhaji ya mitume. Iwe lengo lako wewe ni aingie katika salafia, si lengo lako kumkejeli. Hii itakuwa sio sawa. Wa husni af'alihim ma'a ma asabahum min inadi almuanidina wa udhiyatihim, na matendo yao mazuri pamoja kwamba walikuwa yamewapata mambo ambayo kwa wale ambao wakiwapinga hao mitume na udhia, walikuwa wakiudhiwa sana, lakini hawakuwa yani na rudud fi'li mbaya kwa wao kabisa. Rudud fi'li zao zilikuwa ni mzuri kwa wale wafuasi wao, pamoja wale wafuasi kama walivyosema walikuwa hawana wengine, hawana yani tabia mzuri kwa mitume yao, bali walikuwa wakiwaudhi, wakiwatukana, wengine wakiwapiga. Lakini yote hayo mitume alayhi salatu wassalam walikuwa, kwa sababu kama tulivyosema ni qudwa hasana, qudwa saliha, walikuwa na mienendo mizuri. Fa idha tadhakkara almuslimu dhalika, muislamu pindi anapokumbuka matendo au na maneno kama haya ya mitume alayhi salatu wassalam, zada hubbuhu lilanbiyai wa zada raghbatan fi samai siyarihim wa fadailihim wa abghadha a'daahum wa shanihim. Muislamu huzidisha mapenzi yake kupenda hao mitume, huzidisha kabisa mapenzi yake kuwapenda hao mitume. Wazada raghbatan fi samai sayarihim wazada raghbatan fi samai sayrihim wa fadailihim. Na huwa na kila anaposikia maneno huwa Muislamu anataka kusikia zile njia walizofuata hawa, zile sera ambao imedhibitiwa na Qur'ani na Sunna, imeelezewa na vitabu vao na fadhila ambazo walikuwa nazo. Muislamu huwa ana hamu kusikia visa vya manabii kwa sababu ndio visa ambavyo vimesajiliwa na Qur'ani, nyenendo zao na watu wao, ili ujue, ili uje wewe kuwa ni duatun ila alkhairi, kuwa tad'u al-akharin ila hadha ad-din al-azim. Na vile vile wa abghadha a'dahum, vile vile wakati huo ukawa utawachukia wale ambao walikuwa maadui mitume. Yani mtu awe na tabia mzuri kama hii, kisha mtu amtukane. Katika hapa hapa wanadamu sisi Huwa kuna watu wana tabia mzuri, tabia sawa sawa mzuri, lakini akapata mtu mshenzi, mtu ambaye hana maana, mtu yani hana tabia, akamtukana na kumkosa heshima mpaka watu wakasema angalia maskini huyu mtoto ambaye au mtu mzima ambaye hana maneno na watu, lakini akakosa heshima watu wakakasirika. Na hii ndiyo jambo wataka sisi tujilinde nalo, au na vile vile hizi tabia za mitume tuwe nazo katika maisha yetu. Jambo la pili katika tabia za mitume, imtithalu amri llahi taala waliqtidai binabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fabihudahu muqtadi. Tunapokuwa tunafuata tabia za mitume, wakati huo huo sisi tunakuwa tunafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Waliqtida binabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na vile vile tunafuata, yani tunamuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu asema fabihudahum uqtadi, fabihudahum uqtadi, kutokana na maongozi hawa mitume Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake na atuambia sisi fabihudahum uqtadi, kwa maongozi hawa mitume na sisi tuweze au na sisi tuwafuate. Suratul An'am. Fanahnu ma'muruna biliqtidai binabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na sisi yani tumeamrishwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira fa iqtida'u al-muslim bin nabii iqtida'un bi jami'il anbiya. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laqad kana lakum fi rasulillah, nyinyi hakika yenu nyinyi munacho kiigizo na muna kioo, au mtume ni kioo kwenu nyinyi, ni kiigizo chema, kiigizo kizuri. Laqad kana lakum fi rasulillah, munacho nyinyi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam uswatun hasana, kiigizo chema, lakini liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anatarajia atakutana na Mwenyezi Mungu, ndiye anayemfanya mtume ni kiigizo chake. Wewe Muislamu ambaye wajua utakufa na huku umewachiwa kiongozi mwenye kumfuata kwa tabia, kiongozi ambaye atakuwa ni kiigizo kwako wewe, basi ukijua kwamba utakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si jambo la khiari. Kila ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifundisha, amelifanya, amelitukuza, ni sisi, mimi na wewe na msikilizaji na mwingine aliyoko mbali na kila Muislamu katika ulimwengu huu, aya hii aitie kwenye akili yake. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha, kwa yule ambaye atarajia kwamba atakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile wal yawmal akhir, atakutana au atakwenda siku ya akhira kukutana na Mwenyezi Mungu. Wa dhakara Allaha kathira, na atamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumfuata mtume ndio kuwafuata mitume yote. Inshallah tutarudi kuelezea faida za tabia kama hizo baada ya muda mchache. Asalamu alaykum.